Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante. Afrika ilimkaribisha mkoloni tena ikiwa inamuona, ilimtazama ikafikiria ya kwamba ni mtu mwema ambaye amekuja kuleta wema. Kumbe wema ambao umeletwa ni kuchukua rasilimali na kuzipeleka katika maeneo ambayo yatamrudishia Mwafrika bidhaa zile zile ambazo zimechakatwa zikaonekana ya kwamba zinafaa, kumbe katika asili yake ndipo zilikuwa na thamani kubwa sana. Tena akazinunua kwa bei ambayo ni ghali kuliko kile ambacho yeye alipewa. Alipewa vidubwasha ambavyo ni vya kipumbavu na vya kijinga, akionyeshwa kwamba hivyo vina thamani, yaani vicheni pamoja na vyuma vyuma ambavyo vilisadikika eti vinang'ara kama alimasi. Mbavu uliotendeka haukuwa kawaida tena, ulimfanya Mwafrika mwisho wa siku adumbukie katika ufukara ambao leo hii anajuta, lakini alikuja kutolewa machozi na mtu mmoja ambaye anaitwa Magufuli. Aliviweka wazi vimikataba vya hovyo akavitupilia mbali, akasema enyi wazungu, tambueni ya kwamba hapa kuna watu ambao wana ubongo smart, tena mnapaswa kuweza kuelewa kwa kile ambacho wao waliweza kutendewa kipindi hicho. Mjerumani na Mwingereza leo hii wanaingia katika dhahama ya kupingana mawazo eti kisa vita vya Urusi pamoja na Ukraine, kwani tangu dhahama inaanza na kuwafanya Ulaya nzima waweze kugawanyika kama jinsi ambavyo inaonekana, wao walikuwa wapi? Wamejitia ujinga na upumbavu na kujifanya ya kwamba hawavijui vikwazo ambavyo wamemwekea Rais Vladimir Putin yeye na taifa lake. Wameingia katika umaskini ambao waliwahi kufikiria kwamba hauwezi kuwa, lakini mwisho wa siku sasa wameupata. Wanabaki wanatapatapa, wanagalagala, wanaona ya kwamba si rahisi kuweza kurudi katika njia ambayo ni salama. Lakini wale ambao wanaona mbali ni kana kwamba Rais Vladimir Putin anawaambia kwamba mmekamata moto ambao ni mgumu na mzito msioweza kurudisha kamwe. Wamebomoa chumi ambazo walikuwa hawajui ya kwamba vyanzo vyao vinapatikana katika taifa la Urusi ambalo linatengeneza mianya ya kuweza kuchomoza bidhaa ambazo zinahitajika katika mataifa yao. Marekani amekaa chini, ametengeneza vikwazo, mwisho wa siku amewapatia mataifa ya Ulaya yote, ameona ni vyema yampatie Rais Vladimir Putin. Kumbe anataka kujitengenezea uchumi ambao baadaye utazidi kuwafanya Ulaya nzima wakae pembeni chini, wakitegemea kila kitu kutoka katika taifa la Marekani. Lakini leo mimi nami nawaambieni ya kwamba Rais Vladimir Putin aliwekewa mitego ya kudondoka kiuchumi, lakini akaona ni vyema akae pembeni. Mwisho wa siku akawaacha Uingereza, Ujerumani pamoja na Ulaya yao ambayo leo hii inapitia katika dhahama ambayo haikudhani ya kwamba ingeweza kufikia huko. Kwa mimi nimezungumza hayo wala sijafanya unabii wa chochote kile. Naitwa Laban Jafet Mkanda. Bye bye mpaka wakati mwingine, kwaheri.